Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi ambacho naendelea kukifuatilia kila siku. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri. Kipindi kinaitwa Mtaa kwa Mtaa na kinakukusanyia kila aina ya habari, kila aina ya vitu. Na leo ndio maana unaona sina mudi sana, kwa sababu nina habari kidogo ambayo si nzuri sana, ni ya kusikitisha. Katika studio zetu leo tumetembelewa na mwanadada huyu hapa, ni mgeni kabisa kama mnavyoweza kuona, lakini dada huyu kwa kweli inasikitisha kwa mambo ambayo ametendewa. Labda kabla sijawa mwongeaji sana, tusikie sauti yake angalau tu atusalimie. Dada, mambo vipi?
Poa.
Binti huyu unayemuona ambaye amesimama na mimi ni niseme ni mgeni kabisa hapa kwetu Shinyanga, na amesafiri umbali mrefu sana kutokea Mwanza mpaka hapa. Lengo na mazumuni mimi sijui amekuja kufanya nini. Nisiwe mwongeaji sana, labda twende tukapiga naye story tuweze kujua nini kimemsibu. Watanzania wangependa kutambua unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Clara.
Unaitwa Clara.
Yes.
Clara, umetokea wapi?
Nimetokea Mwanza.
Kutoka Mwanza mpaka Shinyanga ni umbali sana. Ni kwa nini labda uko hapa na unaonekana pia uko vizuri, kwa maana ya kwamba unaonekana una simanzi, lakini vile vile nimepata taarifa tangu jana umekuwa ukitutafuta sisi kama Kijogoo TV, ukasema kwamba una jambo ambalo limekuleta kutokea Mwanza mpaka hapa. Labda Watanzania sasa wangependa kutambua ni kwa nini umetoka Mwanza mpaka sasa hivi uko Shinyanga.
Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu kuna kijana namtafuta. Nina ujauzito wake.
Ungeongeza kidogo sauti ili Watanzania wakaweza kukusikia vizuri. Umesema umetoka Mwanza umekuja Shinyanga, si ndio?
Ndio.
Una siku ngapi hapa Shinyanga?
Na siku 3.
Siku tatu. Unamtafuta huyo kijana.
Ndio.
Sasa sijajua kwamba unamtafuta kwa sababu gani.
Huyo kijana mimi namtafuta. Kipindi tuko Mwanza tulikuwa tuna mahusiano naye. Hasa ile katika mahusiano naye akanipa mimba, ile kunipa mimba akanikimbia. Sasa ndo nimeambiwa kama huku Shinyanga yupo, ndo maana nimeamua kuja kuwauliza nyewe kumtafuta.
Pole sana. Ni story ya kusikitisha kwa kweli. Ni story ya kusikitisha kwamba huyu dada anamtafuta kijana ambaye inasemekana alikuwa naye Mwanza na amempa ujauzito lakini akamtelekeza. Amesikia kwa taarifa kwamba anaishi huku. Kutokea Mwanza mpaka Shinyanga kuna umbali mrefu sana. Je, vipi umekuja kujaje? Na maana una mawasiliano yake au imekuwaje?
Mawasiliano naye ninayo, lakini zamani nilikuwa nikimpigia simu anapatikana, lakini kwa sasa hivi nikimpigia simu hapatikani na wala hapokei simu yangu.
Namba yake inapatikana au apokee simu yako kabisa?
Kupatikana namba yake inapatikana, lakini simu yangu hapokei.
Pole sana.
Asante.
Sasa endapo atakuwa anakuangalia sasa hivi au anakusikiliza, neno gani ambalo unapenda umwambie sasa hivi wewe kijana?
Mimi napenda tu nimwambie aje, nina mimba yake, anichukue tu tukaishi pamoja, alee mimba yake.
Bana, ni story fulani ya kusikitisha hivi kama ulivyosikia dada ameongea kwa majonzi makubwa na ni story ya kusikitisha kabisa. Kutokea Mwanza mpaka Shinyanga, bana, kuna umbali mrefu sana, lakini mimi nimeona isiwe kesi, nimsaidie kwa kuwa namba yake ya simu anasema kwamba anayo. Mimi labda nimuombe dada kama atakuwa yuko tayari kunipa namba yake ya simu niweze kumtafuta huyu kijana ili tuweze nimkutanishe naye huyu dada, kwa sababu kiukweli inasikitisha. Na siku tatu yuko Shinyanga. Sasa ulikuwa unalala wapi katika hizo siku zote tatu?
Nilienda kwa mtu, nilimwomba anisaidie sehemu ya kulala, akanisaidia kwa hizo siku 3.
Ina maana ulikuwa unalala kwa mtu. Pole sana ise. Sasa umesema namba yake ya simu unayo, si ndio?
Ndio.
Na ukimpigia simu apokei.
Simu hapokei.
Unazijua?
Ndio nazifahamu.
Bana, hapa inavyoonekana huyu kijana anayeongelewa hapa namba yake ya simu ipo. Sasa mimi cha kufanya kwa kumsaidia tu ni kwamba niweze kumwambia huyu sister aweze kuweka namba yake ya simu, alafu nimcheki kama ataweza kupokea basi itakuwa ni fresh, lakini kama asipoweza kupokea inabidi tu cha kumsaidia nimpe labda nauli ili aweze kurudi Mwanza, alafu ajipange tena wakati mwingine arudi tena. Kijogoo ndo jina langu, mtaa kwa mtaa ndo kipindi ambacho kinaenda hewani. Lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe pale chini ili uweze kupata notification tunapoweka vipindi motomoto kama hivi. Naomba sasa kama utakuwa namba yake unaijua, uniwekee namba humu ili niweze kumpigia katika simu yangu nione kama ataweza kunani. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuahidi ni kwamba tumejitolea sisi kama Kijogoo TV kumsaidia udada kwa sababu story yake kiukweli inasikitisha sana. Kwa hiyo namba ya simu ndo tayari kashanipa. Ninachoenda kufanya tu ni kumpigia simu huyu kijana ili nione kama kweli atapokea au kama kweli itakuwaje. Nadhani inaita, kwa hiyo tuisikilize tuone kama kweli atapokea au vipi. Una uhakika hii namba ndio hii yenyewe?
Ndio, na uhakika ni
Simu inaita tu. Simu inaita wala pokei kama mnavyoweza kusikia. Ngoja tujaribu tena kwa mara nyingine, naona simu haijapokea. Kwa hiyo na vipi, labda ikitokea labda nimekupa nauli ya kurudi Mwanza, utakuwa tayari?
nitakuwa tayari kurudi nyumbani kwetu.
Ngoja tujaribu mara mwisho, sawa?
Ndio.
Hello.
Mambo vipi?
Ah, fresh inakuwaje?
Shwari shwari za huko mzee.
Safi.
Bana Kijogoo anaongea hapa bana.
Nani na
Uko wapi?
Bwana, sasa hivi nipo tu kwenye mishemishe zangu.
Sasa sikia. Unapajua D Classic Studio?
Ninapofahamu.
Bana, nilikuwa na shida na wewe aisee, kama utaweza, kama utakuwa una uwezo, yani ikiwezekana sasa hivi uje, kuna kitu muhimu sana yani. Kuna dili moja la hela nataka tuje tuongee hapa.
Tena dili la hela babu. Hizo ndo nazitafuta.
Fanya hivyo basi, nakusubiri. Dakika ngapi utakuwa umefika mzee?
Dakika 3 tu.
Dakika 3. Haya, fanya hivyo sasa.
Haya haya.